Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bimawasimi alkhairi wa yanbaghi lilmuslim an la yufarrita mawasimi alkhairi wa an yakuna min as-sabiqina wa an yakuna min almutanafisina. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tumekabiliwa na msimu huu wa mambo ya khairi, msimu wa khairi ambao tunautegemea baada ya siku mbili, siku tatu tutakuwa tumeingia katika jambo hilo la msimu wa khairi. Na kinachotakiwa kwa Muislamu asiwe mwenye kupitwa na mambo ya khairi. Na katika mambo ya khairi Muislamu anatakiwa awe mwenye kufanya misabaka, awe mwenye kufanya kujifanyia competition katika nafsi yake, ahakikishe hapitwi na mambo ya khairi, haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya mambo yenyewe ya kuyafanyia misabaka haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanadamu anatakiwa ajipange, ajipinde, ajilazimishe nafsi yake, awe anahakikisha hapitwi na zile kheri zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo lolote lenye faida huwa linahitaji maandalizi. Kwa ajili ya hilo, na sisi tumeandaa hafla hii kwa ajili ya kuziandaa nafsi zetu katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili utakapokuja zile nafsi ziwe zimekubaliana na yale matokeo yote ambayo yatatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika makatazo na maamrisho, katika faida na hasara, iwe tayari kwa hilo. Mwezi ambao shahrul birri wal hasanat, mwezi wa kufanya mambo mazuri na mwezi wa kufanya mambo mema. Shahru bi tasifu nufusi min al-adha, mwezi ambao wa kuzisafisha nafsi zetu kutokana na machafu ambayo tumeyafanya muda mrefu uliopita nyuma kabla ya kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bitilawati al-Quran, unasafishika nafsi kwa sababu ya kuisoma Qur'ani, wa taatihi, pamoja na kuitii Qur'ani. Shahru alladhi tufattahu abwabu aljanna, mwezi ambao inafunguliwa milango ya pepo, wa tughlaqu abwabu nar, na pia inafungwa milango ya moto, ili kuonesha jinsi gani mwanadamu anavyotakiwa kheri na Mola wake. Lakini pia watasafi shayatin, na mashetani yanazuiwa ili mwanadamu apate utulivu wa kumwabudu Mola wake. Kwa hiyo kwa ajili ya kuliingia jambo hili, ndio maana tunafanya maandalizi ya nafsi ili tuingie katika hali ya salama na amani na utulivu, na ile mioyo iwe tayari kulipokea jambo hili. Mimi nasogeza muda kidogo hapa kwa sababu ya kumsubiri shekhe ili tusisinzie. Shekhe yupo njiani anakuja, kwa hiyo tunamsubiri subiri, kwa sababu nafsi zimefanya mambo mengi muda mkubwa uliopita, na hii yote inatokana kwa sababu tunakuwa mara nyingi ikimaliza ile Ramadhani tunakuwa tunakosa ile faida au hatupati faida katika Ramadhani. Ikimalizika Ramadhani, basi zile tulizozifanyia juhudi amali zetu zinafeli katika siku moja tu ya mwezi wa Shawwal, kwa sababu tulifunga eti kwa sababu tunataka tupate uchamungu, tupige hatua kwenda katika uchamungu, lakini kinachotokea kwamba hatupati hatua ya kwenda katika uchamungu, baadaye tunafeli, tunarudi nyuma katika maasia. Lakini Ramadhani Ni mwezi ambao pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala asema as-saumu li wa ana ajzun bihi, saumu imafunga ni yangu mimi na mimi ndo ninailipa. Hii haimaanishi kwamba ibada nyingine halipi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali kinachofuatia ni kwamba kuziandaa nafsi ziwe tayari kuonesha kwamba hii funga ni jambo ambalo malipo yake hayakadiriki, kwa sababu ni ibada pekee isiyo ria. Tofauti na ibada nyingine, unaweza ukaswali kwa ria, unaweza ukatoa sadaka kwa ria, unaweza ukaenda hata hija kwa ria, lakini funga ni ibada yenyewe pekee ambayo haina ria, ni siri ya mja na Mola wake peke yake. Unaweza ukasema umefunga hali ya kuwa hukufunga, lakini unaweza ukawa hukufunga na watu wakahisi kama umefunga. Kwa hiyo funga ndio ibada pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa nafasi ya kumpandisha mtu daraja ya kumpeleka katika uchamungu. Na wachamungu ndio watu ambao wanategemewa kuingia peponi, sio Waislamu. Lakini Waislamu wote eti kwa Uislamu wao wanategemea kuingia peponi, lakini Uislamu ni njia tu ya kuendea katika uumini, ufike katika uchamungu ili ukubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani imetukabili na imetukabili. Hata maswahaba walikuwa wanaambiwa maneno hayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istakbaltu alaikum shahr Ramadhan, mmekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao awaluha fihi rahma, mwezi ambao ndani yake kuna rehma. Lakini ili zipatikane rehema hizi, ili turehemewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuwe tumetengeneza mazingira ya kuupokea huo mwezi. Kwa mazingira hayo ya maandalizi, kadiri tutakavyojiandaa, ina maana tukiingia tu tutapata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wasatuhu maghfiran, katikati yake kuna msamaha wa kusamehewa watu madhambi yao kwa mujibu wa madhambi walioyafanya muda mrefu uliopita nyuma. Lakini wa akhiruhu itqu minan nar, na mwisho wake ni kuachiwa huru na moto. Nabii Adamu alayhi salam, tunasimuliwa kwamba alipewa ilhamu ya kuoneshwa fawaida za umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alivyoona yale mambo aliyopewa umati Muhammad kama zawadi, kama upendeleo, akawa anajiuliza masuala mengi ya kama kwamba kuona kama analaumu, kama vile anaona ndio umati Muhammad umependelewa hivi. Anasema umati Muhammad una fadhila kubwa sana. Yeye Adam kama Adam alipofanya makosa, alivyoambiwa wala takrab hadhihi shajarat fatakuna min adh-dhalimin, yaliyotangulia yanasema skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako peponi, lakini akawekewa mipaka kwamba wala takrab hadhihi shajarat fatakuna min adh-dhalimin, kaa katika pepo hii na mke wako, lakini kula utakachokula, fanya utakayofanya, tembea utakavyotembea katika bustani hili, lakini mti huu usiukaribie. Kilichotokea, faazalahu mashaitani, shaitani akamshawishi, akamzaini, akamfikisha pahala akafanya lile alilokatazwa na Mola wake. Lakini anasema baada ya hayo alivuliwa nguo zote baada ya kufanya jambo lile alilokatazwa na Mola wake. Lakini kwa umati Muhammadi leo wanafanya maasi makubwa sana, na wanavua nguo zao wanaziweka pahala pengine, halafu wanafanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadaye wanarudi wanavaa nguo zao. Yeye Adam alipofanya kosa hilo la kumwasi Mola wake, alivuliwa nguo alizokuwa kazivaa na hakurudishiwa tena nguo zile. Ikafika pahala akajificha katika tupu zake kwa majani, na maana ni mavazi ya udhalilifu kabisa. Lakini umati Muhammadi wanafanya maasi tena wakiwa wamevua nguo, lakini baadaye wakishafanya maasi yale wanavaa nguo zao kama kawaida.
Yeye Adam hakupata nafasi hii ya kuvaa nguo zake kama kawaida baada ya kufanya kosa hilo. Kwa hiyo Umati Muhammad wamependelewa sana kustiriwa katika aibu zao. Lakini jambo la pili akasema yeye baada ya kufanya makosa alipotezwa yeye na mke wake takriban miaka 200 hawajaonana na mke wake. Lakini akasema umati Muhammad wao wanafanya maasi sehemu tofauti, tena maasi makubwa. Wengine wanafumaniwa kabisa na wake za watu katika mitaa ya watu, lakini baadaye wanarudi kwa wake zao kama kawaida. Lakini yeye kama Adam, baada ya kufanya kosa alilofanya, alipotezwa na mke wake takriban miaka 200 bila ya kuonana na mke wake. Sasa umati Muhammad leo wanafanya maasi na wakirudi majumbani wanazungumza tu na wake zao kama kawaida na maisha yanaendelea. Yeye alipotezwa miaka 200 bila ya kuonana na mke wake. Kwa hiyo wanaona kama umati Muhammad umependelewa, na ndio iko hivyo. Tuna mapenzi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah akajinasibisha, akajisifu kuambia viumbe wengine baada ya sisi kwamba kuntum khaira ummat. Mataifa, makabila, kaumu mbalimbali zimepita, lakini sisi ndio tumepewa daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio inatupelekea sisi atufanyie yote haya Allah. Ukhrijat linnas, tumetolewa sisi kwa sababu ya kulingania, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Halafu sifa yetu kubwa, atuubiduna billah, tunamwamini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutoa masharti, ili tumwamini Allah labda tufanyiwe hili na hili na hili, tofauti na kaumu za wenzetu zilizopita. Kwa hiyo anasema ummati Muhammad wanafanya maasi, wamerudishiwa nguo zao, lakini wamefanya maasi wao hawakubaguliwa baina ya wao na wake zao. Lakini pamoja na yote watakaoyafanya, watakapotubia wanaingizwa peponi. Yeye alipotubia akasema rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hakurudishwa tena peponi, hakurudishwa tena peponi. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana waliopewa ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nafasi hii ni nafasi teule kwetu sisi, ni nafasi teule. Bwana mmoja Imam Nawawi anasema inna akbaru ni'ma Allahi ala al-ibada tawfiki li ta'ati. Anasema Imam Nawawi, inna akbaru ni'ma Allahi ala al-ibada tawfiki li ta'ati, yani neema kubwa ya Allah aliyowaneemesha waja wake basi ni ile mja kuwafikishwa katika taa. Hii ni neema kubwa sana ambayo lau kama watu wangeipelekea maombi wasingeipata. Kwa hiyo neema kubwa mbele ya Allah ni ile mja kumwafikisha katika taa. Unaposikia ulingano wa jambo la kheri, halafu ukaacha yale mambo ambayo unahisi neema zake za ilan, neema za kupita tu, wa hayatu munqati'u, na uhai wa dunia ni wenye kupita tu, ukaacha yote ukafuatilia lile jambo ambalo lenye kukuletea wewe faida ya maisha ya milele akhera. Sasa ukiona umepata taufiki hii ya Allah kukuwafikisha katika taa, hii nafasi usiizembee ama usiibeze. Ndio tulivyoambiwa kwamba wayanbaghi lilmuslim an la yufarrita bimawasimi alkhairi, kinachotakiwa kwa Muislamu asipitwe na misimu ya mambo ya kheri. Ukisikia kuna jambo la kheri, basi wewe uwe wa mbele. Na ndio maana sisi tulivyotangaza tutakuwa tuna muhadhara, basi watu wakaacha shughuli zao wakaja katika kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata katika unaweza ukashangaa ukaona kwamba mbona watu labda tuko kidogo. Ndio kawaida ya mambo ya kheri. Hata adhana inaposomwa wanaosikia adhana ni wengi sana, lakini wanaosikia wanaingia msikitini wanakuwa ni wachache sana. Lau kama ingelikuwa wote wanaosikia adhana wanakimbilia misikitini, basi pamoja na wingi wa misikiti, pamoja na ukubwa wa misikiti, bado ingelikuwa misikiti ni michache na nafasi zingelikuwa ndogo. Lakini wanaosikia adhana ni wengi, Lakini wanaofuata ulingano wa hayya ala alfalah, njoni kwenye mafanikio, wanakuwa ni wachache sana. Ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umetukabili mbele yetu. Kinachotakiwa ni kufunga, na kufunga ni kinyume na vile tulivyozoea, kwa sababu watu wengi tumeona kufunga ni kujizuia kula na kunywa basi. Kumbe kuna mambo mengi ama mwili mzima unatakiwa ufunge. Umezuiwa kula na kunywa kwa sababu shibe ndio yenye kumotivate shahawa ya mwanadamu akafanya batara katika maisha. Lakini kumbe ulitakiwa ile kuzuiwa kula na kunywa, umepunguzwa nguvu. Lakini kadhalika unataka ujizuie hata mdomo wako kusema mambo yasiyostahiki kusemwa na mfungaji. Leo unaweza ukamkuta mtu kafunga, lakini anakaa kwenye vibanda vya karata, vibanda vya bao, maneno ya pale hayana mipaka. Lakini pia ufunge masikio yako usisikilize visivyostahiki kusikilizwa na mfungaji. Lakini leo unaweza ukamkuta mtu kajifungia chumba kati ya masidi ya nyimbo, anasikiliza miziki eti anaichombeza swaumu. Kadhalika ufunge macho yako usiangalie visivyostahiki kutizamwa na mfungaji. Leo watu wanapoteza muda kutwa sitting room, wanaangalia CD zisizokuwa za mafundisho yoyote katika Uislamu, wala hazimletei faida katika maisha yake. Lakini pia ufunge miguu yako kwenda mahala msimostahiki kwendwa na mfungaji. Kadhalika ufunge hata moyo wako kutamani yasiyostahiki kutamaniwa na mfungaji. Lakini pia ufunge hata akili yako kufikiria visivyostahiki kufikiriwa na mfungaji. Namaanisha kwamba mwili mzima unatakiwa uwe katika swaumu. Kwa nafikiri baada ya utangulizi huu shekhe kashafika, tumwachie aendelee na mada na darsa inshallah. Tuwe makini katika kusikiliza na kuweza kupata faida ile ambayo tutaingiza katika masikio yetu inshallah. Shekhe faliyatafadhal mashkura. Mpaka hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.